Ujirani mwema. Tafadhali ningeomba watu wa viongozi, watu wa Meru, hebu tuache zile sarakasi ile ya kando. Hebu let us unite pamoja, we give service to our people, kwa sababu sisi zote ni Mwenyezi Mungu ametupatia nafasi. Hebu tushikane nyuma ya Kawira Mwangaza atuelekeze, kwa sababu tunapigana, tutaanza kupigana, na tukipigana Mwenyezi Mungu ndiye anajua ni nani atakuwa gavana. Na mimi nataka kumwambia kwamba kulingana na vile mambo yako, na mimi nasikia ground, hata mimi nasikia ground. Mwangaza Kawira, nakwambia Mwenyezi Mungu ako na wewe hata 2027. Usijipiganie, Mwenyezi Mungu ndiye atakupigania. Wacha haya maneno ingine, kwa sababu mambo ile kazi unayofanya tunayatambua. Ukiona kwamba watu wa pande hii hawakuji Nanyuki kwa sababu ya kupata huduma ya hospitali ya madawa, basi ni kumaanisha kwamba Meru, hospitali za Meru zinafanya kazi. Wakati sisikii kilio yeyote kutoka pande hii ya kwamba ati watu wa Meru ndio wamejaza kwa kule Laikipia wakitafuta huduma, ni kumaanisha ya kwamba Meru wanapata huduma ya kutosha. So kwetu kama magavana tunasimama pamoja na wewe, tunakushikilia na tunakuombea Mwenyezi Mungu that may God's grace and favor be upon you ukiendelea na kuhudumia watu wa Meru. Nanyi watu wa Meru, just know that is God has given you an opportunity to serve the people. Serve the people without haya mambo mengine. Utaulizwa maswali na Mwenyezi Mungu ya kwamba alikupatia nafasi uende kuhudumia watu wa Meru, lakini si kupigana. And therefore for me, poleni kwa familia.